Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa a'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu Islam, nichukue nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha insha Allah kuwa pamoja na nyinyi katika ibada ya sala ya Aljumaa. Lakini shukurani hizo na nyinyi pia mzishukuru, kwani na nyinyi kama msingi amka na afya njema msingefika hapa. Hivi ninavyosema, kuna wenzetu au mwenzetu baada ya swala tunamsalia, lakini kuna mwingine sasa hivi yuko sakaratul maut, lakini kuna mwingine anangoja operation. Sisi kwa kuipata ibada hii insha Allah tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, nashuhudia kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu kuwa ni mwalimu mwema, na yeye alikuwa halali akitakia sisi au umma huu kheri. Hivyo basi, pamoja na kuhusia nafsi yangu na nyinyi nanyi mjihusie kila mmoja nafsi yake katika mambo ya kheri. Tutazungumzia kuhusu wema leo, as-saada, wema wa kuendelea au wema wa kubaki. As-saada, nani mwema katika dunia hii? Nani mwenye dini ya haki katika dunia hii? Kwa sababu ukisema wewe una dini ya kweli, mwenzako naye ana dini ya kweli. Ni mwema kama unavyojiona wewe ni mwema. Mabudha wanasema na dini ya kweli, wengine wana dini ya kweli, lakini kuna watu hawana dini nao pia wanasema ni wema vile vile. Kwa hiyo mwema hasa ni nani?
Lakini kuna watu shughuli zao wao kwa mfano ni mziki. Huwezi kumkataza mziki kwa sababu ndio wema wake ule aliochagua, na hata useme nini. Kuna watu ni wachawi, hata umwambie nini kwamba uchawi haufai hatakubali. Kuna mtu afanyi jambo lolote lazima aende kwa kuhani, na huyu anadai ni mwema. Ukiwa kikosi cha kwanza katika timu yako ya taifa, wewe unajiona ni mwema. Mpiganaji ngumi ni mwema, hawezi kuthamini kazi zaidi ya ile. Hivyo hivyo mnenguaji, waliyadhu billahi, msagaji wa halumma jar. Lakini mwema ni nani? Hili swali lilitatiza mmoja katika mufakirihim, mmoja katika mabwana wakubwa wao mwenye na dini yake, aliwakusanya watu wenye fikra kubwa. Hakuchukua watu wa ovyo ovyo tu. Katika ukumbi uliojaa kushinda huu wetu wa Mtoro au msikiti wa Mtoro, akawauliza, wema mnaujua? Kila mmoja alisema maneno yake. Mwingine anasema wema ni vile ukiamka salama na shughuli zako, kama ni mchungaji unakwenda kuchunga wanyama, huna thamani ya kazi zaidi ya ile, huo ndio wema. Lakini mwingine akasema ukiwa mvuvi, huo ndio wema wako kwa sababu ndio unakupatia riziki. Wakasema maneno mengi kama haya niliyoyasema. Mmoja katika wao akasema wema bana ni kuwa dunia nzima wasio Waislamu, huo ndio wema. Kidogo akamfurahisha bwana yule kwamba hilo unalolisema ndiyo ninapotaka kuwalengea nyinyi, kwamba ili mpate wema hapa duniani Uislamu usisikike. Akasema idha aradtum an takunu suadaa ala al-ardi wa fil ardi wa an takuna lakum al-ghalaba wa an yumakkina Allah fil ard idfa'u shumu'a al-ard. Qalu wama al-muradu bish-shumu'i ya sid? Qal ma yusammihu al-muslimina bil-katatib. Idha ittafaqtum ونجحتم على هذه الطريقة تكونوا سعداء في الأرض وتكون لكم الغلبة. Mkiweza kuzima mishumaa inayowaka dunia nzima, basi nyinyi ndio mtakuwa bora na mtakuwa mmeshinda. Vinginevyo mkishinda kulifanya jambo hilo la kuzima mishumaa inayowaka duniani, hamwezi kupata wema hata mngekuwa matajiri kama kina nani. Kuna watu ni matajiri kweli kweli, lakini anaweza akashinda kikombe cha chai tu, kila zinavyoingia hazitoshi. Mtu ana mabasi 30, moja tu likianguka anauliza gari langu limepona? Haulizi abiria 60 waliochukuliwa. Huyu humwambii chochote kuhusu wema, wema wake ni utajiri wake. Akawaambia mkitaka kuwa wema na mshinde katika ulimwengu huu, akanyanyua msaafu. Na bahati nzuri wengi katika wao wanajua thamani ya msaafu. Watu wa dini nyingine wanaojua msaafu vizuri sana, bali wakubwa wao aghalabia misaafu wanayo katika makoti yao. Asema mnakiona kitabu hiki? Asema naam. Mkiweza kukifuta hiki kitabu hiki, nyinyi ndio mabwana na huo ndio wema. Kuna mmoja katika wao kwa hasira akauchana msaafu, karatasi ndogo ndogo sana, lakini kuchana msaafu sio tija. Akamwambia katika majahil juhal, sijapata kuona kuliko wewe. Katika hiki kikao wewe ndio mtu wa kwanza mjinga wa wajinga. Wewe unadhani kuuchana msahafu ndio umeshinda na kwamba Waislamu ndio umewamaliza? Hasha lillah. Nilivyo.
Imekufa. Mabwana, haya ninayoyasema mimi ni mwalimu, nimeyaona mji huu na hata huko nilikotoka pia. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bil'aksi sharrukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mtume anasema mbora wenu, mwema wenu, saidukum man taallama alqur'ana wa 'allama, ni yule anayeshughulikia Qur'an. Huyu mama ambaye tunahangaika naye, tuna wiki ya pili, Ijumaa ya tatu, madrasa imebomoka kwa ajili ya mvua. Ukisimama ukiteremka hapa, kila mmoja mtu anaondoka. Mipango yake yeye asiwe mwema katika Qur'ani, awe mwema katika dunia yake. Watukufu wa Islam, ili tuwe wema katika dunia hii, tuiangalie Qur'ani inasemaje. Hapo ndipo utakapompata mwema ni nani. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum, wote waliomkanusha Mungu, wote waliopuuza mafundisho ya Qur'ani, wote waliopuuza kusimamia Qur'ani, kuwasimamia watoto wao, mashehe zao, walimu zao, adalla a'malahum, kazi zao zote walizozifanya ni bure. Ndugu zangu katika imani, tusimamie Qur'an ili tuwe wema. Michezo imekuwa ni mingi sana kwa watoto wetu, imeingizwa mpaka kwa wake zetu, imeingizwa mpaka kwa ndugu zetu. Watu hawana shida na kuwa wema kwa ajili ya Mungu, wanataka wawe wema kwa ajili ya dunia. Mabana, dunia ni transit, hakuna atakayeishi hapa. Sasa hivi baada ya swala tutamsalia mwenzetu, kesho ni wewe au jioni hiyo hiyo ni wewe. A'udhu billahi tena nahusia nafsi yangu kuhusu wema. Ili uwe mwema lazima iangalie Qur'ani. Ili uwe mwema iangalie Qur'ani. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin kaffara anhum sayiatuhum wa aslah balahum. Wema uko hapo, aslaha balahum, wale ambao wameamini kisha wakatenda mambo mema, ndio haya tunayoyatenda. Mabana, mambo mema ni kushughulikia dini. Haya masala ya mipira basi tena. Mambo mema si kushughulikia mambo mengine, ni kushughulikia madarisi, ni kushughulikia mashehe. Haya ndiyo yatakayokufaa kesho na wala sio muda mrefu. Taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin kaffara anhum sayiatuhum wa aslaha balahum. Lakini wale walioamini kisha wakatenda mambo mema na wakaamini alichoteremshiwa Muhammad kwamba alhaqu min rabbihim, ni haki kutoka kwa Mola wao, hawa ndio wema. Kaffara anhum sayiatuhum, kwanza Mungu atawafutia madhambi yao yote, wa aslah balahum, kisha atatengeneza mambo yao. Mabana, wema sio kwamba lazima uzaliwe ni shekhe, wala si kwamba uzaliwe ni mwalimu. Unaweza ukazaliwa ni shekhe ukawa kama utafuta wema kwa nafsi yako umepotea. Unaweza ukazaliwa ni mwalimu, lakini kwa sababu hukufuata masharti ya wema kwa nafsi yako ukamtegemea baba, haitosaidia. Walillahi alhamdu, mifano ya kuigwa ipo. Tunao ndugu zetu ambao wamezaliwa ni baba zao mashekhe, nao wameusoma ushekhe, wamebahatika. Hawakukaa tu kwa sababu baba yangu ni shekhe, baba yangu ni sharifu, baba yangu ni nani ni nani. Hapana, masharifu wapo wanalijua hilo. Wema lazima uutafute wewe mwenyewe. Kuzaliwa katika nyumba tukufu sio sababu wewe uwe mwema. Qur'ani imetueleza mambo hayo kwa wingi tu. Unaweza ukazaliwa nyumba tukufu, ukalelewa ni watu watukufu, ukaja ukaharibika kwa sababu utukufu hukuupenda. Sikiliza. Idhil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba al-murabba wa qad khaba al-mu'ammal. Fa Musa alladhi rabbahu Jibril kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursalun.
Wapi kwa wapi kwamba nyumbani kwenu ndio kuna mashehe, lakini wewe hutaki ushehe, uje uchukue ushehe baada ya kufa baba yako, haitowezekana. Wema hautafutwi hivyo. Idhil mar'u lam yukhlaq sa'ida min al-adha, mtu hazaliwi tu wema akapachikwa nao bila kuutafuta. Fakad khaba al-murabba wa kad khaba al-muammal, aliyekusudiwa kwamba angekuwa mwema hakuwa mwema, na aliyekusudiwa kulelewa katika muovu akawa mwema. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun, Musa ambaye amelelewa ni Jibril kawa kafiri. Wa Musa alladhi rabbahu Firauna mursalun, na Musa aliyezaliwa aliyelelewa ni Firauna kawa mtume. Kaifa dhalika ya Rab? Kisa cha Samiri maarufu, watu wote wanakijua. Ni mtoto kazaliwa, mama yake kafanya uhuni, akamtupa jangwani ili asipate aibu ya zinaa. Zina ni jarima, lakini mtoto yule ametupwa, mama kakimbia kafanya uhuni. Mungu naye amwache? La. Kamwambia Jibril, nenda kamwangalie yule kijana, kamlee kwa nguvu zako zote. Kamlea, anaitwa Musa Samiri, kalelewa na Jibrili huyo, lakini haikutosha, ndiye aliyewatengenezea sanamu la ndama wana wa Israeli. Ndio Mungu mshairi anamsema hapa, kulelewa katika malezi bora na nyumba tukufu. Kama wewe mwenyewe hukutaka utukufu, huwezi ukawa mwema. Musa aliyelelewa ni Jibril, Jibril ni malaika, kawa kafiri. Na Musa aliyelelewa ni Firauna. Firauna yeye aliwahi kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mkubwa. Si mnao waungu? Sikatai, nimesema kila mtu ana dini yake, lakini mimi ndiyo top katika waungu. Katika hao waungu mimi rabbukumul a'la. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Firauna mursalun. Alielelewa ni riayatullahi, alielelewa ni Jibril kawa kafiri, alielelewa ndani ya kitovu cha ukafiri kawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu, mifano ni mingi. Mifano ni mingi, mtakuta mke wa Nuhu, mke wa Luti walikuwa wapi? Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Saada, wema haupatikani kwa baba mtu, kwa baba ni mtume. Mtume anamwambia Fatima, i'mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'an. Kweli mimi ni mtume, siwezi kukondolea adhabu ya Mungu kwa sababu mimi wewe ni mwanangu hata kidogo. Wema ni wewe mwenyewe utafute kwa udi na uvumba. Shughulikieni madaris Waislamu, shughulikieni waalimu, wasaidieni mashekhe, maimamu. Ndugu zangu, niwaambie kwamba katika watu wanaoishi maisha duni ndani ya nchi hii, nasema narudia tena, sijui nchi za wenzetu, lakini kwa nchi za wenzetu walillahi alhamdu, najua kule kwa wenzetu nchi ya kawaida tu, imamu bila kuwa na usafiri wala kuwa na nyumba yake si imamu, huchaguliwi. Leo imamu hapa hata guta hana la kuweza kumuingizia shilingi 700. Guta tu, wala usitafute usafiri, guta tu ambalo atakwenda pale Mabibo kuchukulia mizigo yake, jioni apate chakula. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.